Wow, sasa muona bwana, mambo ndo hayo bwana, muona jamani, mambo kama mnavyoona jamani, wameweza kuelewana, ndo kitu ambacho kinata. Yes, it's me Zompa again jamani, kama kawa niko ndani ya Toto Kids Palm Village Mikocheni. Jamani, nyuma yangu niko na mshikaji, niko na mwanangu hapa anaitwa Stipam. Kama hamjasahau kuna content ilipita hapo nyuma ya huyu bwana ya kidogo ilikuwa imeleta mushkili kidogo, ilikuwa na mambo mengi, tukagombana na nini vurumai mpaka dakika ya mwisho mshikaji ya mambo yakaenda tofauti, akaondoka na maiki yangu na nini, umeona bwana hivyo. Sasa leo jana mshikaji mimi alinitafuta, baada ya mshikaji kunitafuta kana bwana Zompa, kuna moja mbili tatu, sisi wanaume na vitu tuonane tuzungumze, umeona. Hiyo ndio sababu ambayo nifanya leo tena nimekuja kumwelekeza mchizi tukutane dukani hapa ili tujue tunafanyaje bwana, inakuwaje mwanangu Stipa?
Fresh, inakuwaje?
Rudi mwanangu, harakati vipi?
Fresh kama kawaida, tunapambana, si unajua ndugu yangu.
Da kabisa mwanangu. Ah, ulinicheki juzi bwana Zompa na nini tuonane, mimi nikakwambia mwanangu haina noma, tuonane kesho kutwa dukani. Leo umeweza kufika, so mimi niko hapa mwanangu pamoja na mtazamaji wetu tuweze kuelewa kwamba je, kuna jambo gani ambalo limekufanya tena leo mimi unitafute, tukiachana na hii situation ambayo imejitokeza kule. Mwanangu, pole sana kwanza.
Ah, asante sana ndugu yangu.
Sisi wanaume changamoto kama zile huwa zinatokea, lazima zitukute. Kwa hiyo swaze.
Yaani kwamba lengo kubwa kufika hapa, mazingira na mazingira yangu hayaendi sawa.
Haendi sawa.
Eh, hayaendi sawa kutokana na mimi maisha yangu yote kabeba yule.
Ah,
Yule ndio kila kitu mimi kwenye maisha yangu.
Yule mama mtu.
Eh, ni kwamba kweli ndio nimekosea, lakini si unajua hata sisi binadamu tunajisahau ndugu yangu. Eh, kwa hiyo sasa nimeona bora wewe ndio kila kitu mwanangu, unaweza ukalisolve hili tatizo.
Ah, of course. Of course mimi mshikaji nimemuelewa. Ah, mshikaji nimemuelewa sababu anasema kwamba kwa sababu yani kwamba tatizo kwa sababu lilianzia kwangu, si ndio?
Yeah.
Ah, kwa hiyo ukaona bora urudi tena kwangu ili tuweze kumaliza, si ndio? Kwa hiyo mimi mshikaji jana alinipigia, alinielezea vitu vingi na nilimuelewa. Na kwa bahati nzuri pia niliweza kumpigia simu yule dada na yule dada pia nimuelewa, na hapa kabla sijaonana na mshikaji nilishampigia simu pia nikamwambia bwana njoo, kwa sababu mshikaji alishaniambia anahitaji kufanya nini, kuonana na yule dada. Nimwambia hapa aeleze ili na nyinyi mpate kuelewa ambacho kinaendelea. Kwa hiyo dada kwa sasa hivi yuko njiani anakuja kwa ajili ya kuja kuonana na mshikaji, lakini sijamwambia. Mimi huwa sisemage, nikimuita mtu kama hivi afu ashatoka kugombana huwa sisemagi. Kwa hiyo sijamwambia anakuja kufanya nini, ila yeye amerespect, bwana Zompa anakuja, mimi bwana tu njoo dukani, kuna moja mbili tatu tuzungumze. Umeona bwana? Kwa dada yuko njiani anakuja, uko tayari kuonana na alikuwa yani shemeji yetu
Eh, nipo tayari, nampenda sana.
Au sio?
Eh, ni tamaa tu za kimwili.
Nakubali. Kwa hiyo mwanangu, mimi kwanza nikupongeze sana mwanangu kwa kulitambua kosa lako na mpaka dakika ya mwisho ukaamua urudi kumtafuta tena Zompa ili tuweke sawa na mama mtu. Mimi niko big up. Kwa hiyo nani wanaume sisi hapa tunakuwa mara nyingi ni ngumu sana kujishusha, lakini kama wewe umeamua kujishusha mwanangu, mimi nakupongeza kwa hilo.
Asante sana ndugu yangu.
Kwa hiyo una imani kwamba mazingira yataenda fresh au sio?
Yaani mimi nakutegemea wewe ndio kila kitu.
Basi poa, mimi namuombea pia, jamani, tumuombee mwanetu ili atakapofika hapa aliyekuwa shemeji yetu akifika mazingira afanye nini, naende sawa. Na mimi ngoja nimvutie waya muda huu ili nijue amefika wapi, ili aje tumalize ili jambo. Umeona bwana, watu mpigie, maana aliniambia ametoka muda mrefu. Aje inaita simu.
Halo,
Nakuaje?
Poa, vipi?
Fresh, umefika wapi?
Ah, ndo naangalia usafiri sasa hivi nakuja hapa. Kuna boda nimempigia.
Ah, ko lakini kama dakika 10 15 utakuwa ushafika.
Dakika 10 tu chapu.
Ah, basi poa, ina noma, kuna sehemu nilikuwa nataka niingie. Basi poa, nakusubiri hapa.
Kuna nini rafiki yangu?
Ah, wewe njoo tu tuyajenge, wewe usiwaze mwanangu, njoo tuyajenge tu, vitu vya kawaida.
Haya, haya poa.
Ah, poa poa.
Haya, nitakupigia.
Haya. Bwana anasema anakuja dakika 10 atakuwa yuko hapa. Umeona bwana? Kwa anasema bwana dakika 10 atakuwa hapa. Kwa hiyo usiwaze mwanangu, mimi na imani atafika na kila kitu kitaenda sawa au vipi?
Sawa, usiniangushe ndugu yangu.
Amini kwa upande wako mwanangu. Sisi siku zote bwana wanaume lazima tubebane. Kwa hiyo mimi nina imani Yule dada nimuelewa, yani kwa jinsi tu wa utafutaji wake, jinsi alivyonitafuta mimi kipindi cha kwanza, anaonekana kabisa nimuelewa, ni mtu ambaye hana mambo mengi. So mimi nina imani akifika kila kitu kitakaa sawa.
Kosa sio kosa.
Ah, naelewa.
Yeah.
Ah, naelewa mwanangu. So jamani, situation ambayo tuko nayo sasa hivi ni kwamba tunamsubiria dada yetu hapa aweze kufika, shemeji yetu aweze kufika ili tuweze kulimaliza hili swala, na ameniambia kwamba baada ya dakika 10 atakuwa hapa. Sada kwa hasira alizoondoka nazo siku ile hasira alizokuwa nazo siku ile, leo sijui itakuweje. Ila mimi nina imani sisi wanaume tuko wawili, yeye yuko peke yake tutamshinda.
Mpaka kichwa kinaniuma sasa.
Kikubwa tu wewe jishushe na nini, nataelewa wanawake wana wameumbwa na huruma. Mimi naamini katika hilo, wameumbwa na huruma, so kila kitu kitakaa sawa.
Yeah.
Sababu mwanangu, tukamsikizie kule hivi tukapoe kwanza. Tuweze kwa hivi. Kwa mwanetu inabidi tumfiche kwa ku. Mimi nawafichaga huko. Inabidi mwanetu tumfiche au tumweke kwa ndani huko. Mweke kwa ndani au? Mwanangu wewe nani kakae atakuwa pale. Eh, kakae kwa pale. Kwa pale. Au njoo njoo. Usikae huko. Ukikaa huko itakuwa ajabu. Ngoja. Huyu yeye anakuja mwanangu, watu msikie. Halo?
Nipo nje.
Ah, ile duka ulokuja mara ya kwanza si unalikumbuka eh? Nani ambayo tulianzia siku ile?
Ndio.
Ah, basi poa, wewe njoo dukani hapa. Ah. Wewe huyu anakuja kwa hapa mwanangu. Ngoja. Ngoja. Weka kwa hapa. Chekwa hapa. Chekwa hapa. Au sikia usikae. Kwa sababu unaweza kwa kafa direct akakukuta wewe. Simama tu kwa hapa. Akisimama kwa hapa si umuone? Hata umuona. Eh, wewe sikilizia kwa hapo. Mimi akija tutazungumzia naye tu kwa hapa au? Anakuja sasa hivi mwanangu akaniambia yuko nje hapo. Wewe unaenda mbio mwanangu, naogopa. Kafika. Dada mtu inakuaje? Fresh kama kaa.
Shwari.
Karibu.
Asante.
Ah, sogea kwa hapa hivi tupige pige ma.
Hai hai. Jikoni kuna nini?
Hai hai uongo.
Kasema ngoja nichukue tu bodaboda haraka haraka niwahi. Kuna nini?
Bwana, kwanza nashukuru sana kwa kutii wito wangu. Nashukuru umeweza kufika kwa heshima yangu. Mimi nashukuru sana kwa hiyo kwanza.
Hamna shida. Tuko pamoja rafiki yangu.
Ehe, kwa nikaona nilikuwa na kipengele kama vile ambavyo wewe ulinitafuta mara ya kwanza kwa ajili ya kipengele chako na nini, japo kuna changamoto zilijitokeza nyingi, lakini mimi nina imani zile ni sehemu tu za mapungufu ya kibinadamu. Umeona bwana, na hivyo hivyo ambavyo mimi leo kasema bwana, ngoja nimfanye nini, nimtafute dadangu tuyajenge, au sio?
Ndio.
Saa na mchungulie kwanza mtu, kuna mtu nimemweka kwa hapa hivi, mchungulie tu yeye maana mwamba sio eti mtu gani? Wewe njoo tu kwa hapa hivi, njoo tu kwa hapa tuyajenge bwana. Lakini ngoja ngombe kitu kimoja. Kabla sija kunani na kuomba tuzungumze kistaarabu, tuongee, tujue tunafanya hivi. Kipengele ni kidogo, sio? Mimi nina imani bwana, wewe dada ni mstaarabu sana, kwa maana kila kitu kitakaa sawa. Niahidi utanisikiliza. Niahidi utanisikiliza.
Sawa, sawa, sitaukosea.
Utanisikiliza.
Ndio.
Sababu mimi sipendagi mdukani kwa watu afu zikatokea tokea vurugu tena kwa sababu vizuri.
Hapana.
Unanisikiliza? Jamani, dada yangu amesema atanisikiliza. Njoo huku tuzungumze. Sogea kwa hapa. Ah.
Wewe napo
Ah, sasa usi nani?
Ah ah.
Usiwe mkali, tuzungumze bwana.
Ah, mimi sina muda wa kuzungumza naye kabisa.
Hebu msamehe.
Ah ah, sitaki. Ah ah.
Sikia, sasa sikia, usiondoke bwana. Usiondoke. Unajua mpaka dakika hii tuko hapa, unajua so.
Hapana, alichokifanya sio kizuri. Hapana. Siko tayari. Hapana.
Nimepitiwa tu mpenzi wangu.
Siko tayari. Hivi nikuulize kitu. Kuna kitu gani ambacho ulishai kuniomba mimi nikakunyima?
Napata kila kitu kwako, najua hilo. Nimepitiwa tu na nimepitiwa tu. Mungu anisamehe mpenzi wangu.
Hapana, nafsi hiyo kwa kweli utanisamehe. Kwa kusamehe wewe bado sana.
Rudisha moyo wako nyuma mpenzi wangu.
Na wewe ningejua kuwa unaniitia kuhusu swala hili hapa nisingekuja.
Ah, sasa ujue nini dadangu, mimi na imani ni mapungufu tu ya kibinadamu bwana. Hebu yamalizeni, yamalizeni. Au
Hamna, mwacha endelee. Wewe si unapenda vya nje? Si unapenda vya nje? Vya ndani unogei navyo. Vya nje ndo vitamu. Endelea na hivyo hivyo vya nje.
Nimepitia tu mpenzi wangu. Siwezi kufanya tena hivyo. Samehe, siwezi tena kurudia.
Yaani mimi naomba kwamba sijui nizungumze nini, lakini mimi nina imani mshikaji mpaka mimi bwana jana alinicheki na nimezungumza naye vitu vingi sana kwamba mmetoka mbali na mmefanya mambo mengi sana.
Rudia tena.
Sasa sio rahisi tu hivi ghafla ni binivu mkaharibu mipango ambayo mlikuwa mmeipanga. Umeona, na mshikaji amekuja amekiri, bwana mwanangu, mimi bwana kweli kuna mambo yangu hawezi fanya kwenda bila huyu mtu. Hiyo ndo sababu amenishawishi sana. Hata mimi sikutaka nikupigie simu, lakini amenishawishi sana kukuita. Mimi nakuomba msikilize mshikaji.
Nikwambie kitu. Kama anaona mimi nilikuwa nina umuhimu, asingejaribu kunisaliti kwa rafiki yangu. Eh? Nilishai kukuuliza wewe nikakwambiaje, mbona una mawasiliano na rafiki yangu? Ulinijibuje? Ulikataa katu katu. Hapana, mimi siko naye. Si ulinikatalia wewe?
Lakini namba za rafiki yako yani zilifika kwenye simu ya huyu, ulimpa wewe ulikuwa mwanzoni kabisa?
Mimi najua alikokutana mpaka anatumia na message.
Kwa maana nimekiri kosa. Nimekiri kosa mpenzi wangu. Naomba unisamehe. Nipo chini ya miguu yako. Nipo chini ya miguu yako mpenzi wangu.
Msamehe bwana mshikaji, hebu msamehe. Sikia mwanangu, usi unamwahidi kwamba utarudia tena?
Siwezi nikarudia tena, sitarudia, sitarudia tena. Nakupenda.
Msamehe bwana, uje mwanaume mpaka hivi anashuka chini kwa ajili yako, sio kitu kidogo. Amini anakupenda.
Nikwambie kitu. Siku zote mwanaume anayekupenda hawezi kukusaliti. Hata siku hii moja hawezi. Lakini sawa basi angesaliti mbali tofauti, lakini hakuja kusaliti kwa rafiki yangu kweli.
Lakini hakufanikiwa kudate naye.
Haya magoti ni ya kinafiki. Hii tabia bado ataendelea nayo hivyo hivyo.
Amini naamini kwa hili lilitokea hapa hawezi tena karudia. Yaani kwa situation kama hii sidhani kama atakuwa tena na moyo wa kurudia kitu.
Sitarudia tena na pia. Wallahi sitarudia tena.
Msamehe bwana, msamehe bwana. Hawezi kurudia, hawezi. Amini hawezi.
Ukirudia. Subiri kwanza usishike. Ukirudia.
Nakuahidi. Sitaki uwe mbali na mimi.
Msamehe bwana, msamehe bwana.
Sitaki nikupoteze. Nakupenda mpenzi wangu.
Wow, sasa muona bwana, mambo ndo hayo bwana, muona. Jamani, mambo kama mnavyoona jamani, wameweza kuelewana, ndo kitu ambacho kinatakiwa. Mimi kwanza mnaendana kinoma, nimeona, yani mnaendana sana. Afu ni mimi
Nashukuru sana ndugu yangu.
Swazi.
Huu ndo chaguo langu.
Sasa raundi hii mwanangu usimake mistake tena.
No, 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 no. Haitajirudia tena.
Haitotokea au sio?
Yes.
Unamwahidi nini hapa mbele yangu leo? Mimi nimefurahi mmeweza kuelewana. Sasa nataka umwahidi kwamba bana, baada ya leo unamwahidi nini?
Sina mengi ya kusema kwa sababu vitendo vitaonyesha.
Au sio?
Yes.
Lakini shemeji, si umemsamehe kiroho sana?
Yaani nimemsamehe, lakini kutokana na heshima yako pia ndio iliyosababisha, na pia nimemsamehe pia.
Na mimi nakushukuru sana ndugu yangu.
Fresh. Usiwaze mwanangu. Sasa ndo kazingatie mwanangu. Mbona shemeji yuko vizuri afu mwanangu ulikuwa unamchiti na mtu ambaye hata hajamzidi kwa chochote rafiki yangu, wewe unataka kwa mchiti naye. Mimi na imani ni shetani tu alikupitia mwanangu. Na imani sasa hivi kila kitu kitakuwa fresh au sio? Basi poa jamani, watu wamesharudiana, namshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kumaliza fresh. So vunja mwanangu Fahimu. Vunja tupige pige story na wanangu hapa, ikiwezekana niwatoe hata dina, tujue tunafanyeje. Mimi nimefurahi sana, ni watu wakipatana kama hivi mimi wana enjoy. Kata. Fahimu.